وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قال: ولم أي بني؟ قال: قلت: أسلمت وتابعت دين محمد صلى الله عليه وسلم. قال: أبي ديني دينك. فاغتسل وطهر ثيابه ثم جاء فعرضت عليه الإسلام فأسلم. قال: ثم أتتني صاحبتي فقلت لها: إليك عني فلست منك ولست مني. قالت: لم بأبي أنت وأمي؟ قال: قلت: فرقت بيني وبينك الإسلام، فأسلمت. ودعوت دوسا إلى الإسلام فأبتعوا علي. ثم جئت رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة فقلت: يا نبي الله، إنه قد غلبني دوس فادعوا الله عليهم. فقال: اللهم اهد دوسا، ارجع إلى قومك فادعهم وارفق بهم. قال: فرجعت فلم أزل بأرض دوس أدعوهم إلى الإسلام حتى هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة وقضى بدرا وأحدا والخندق. ثم قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم بمن أسلم معي من قومي ورسول الله صلى الله عليه وسلم بخيبر، حتى نزلت المدينة ب70 أو 80 بيتا من دوس. وذكر ابن في البداية عن ابن إسحاق مع زيادة يسيرة. میرے محترم دوستو، عزیز بزرگوں، ہم جس محنت کو کر رہے ہیں ہمیں اس محنت سے
Zangu na wazee wangu watukufu, tunaifanya hii juhudi. Ndani ya hii juhudi tuwe na yakini kwamba hidayah itaenea kutokana na juhudi hii, kwa sababu Allah ameweka katika da'wa kubadilika kwa mazingira kutokana na da'wa ya masahaba yani makafiri walikuwa wanakuja katika Uislamu, kwa sababu katika dini yao walikuwa wanafanya juhudi. Masahaba walikuwa wameshikamana na juhudi, sisi tuko mbali na juhudi. Leo sisi dini yetu imekuwa ya bila juhudi.
We think that sacrifice is
Sisi tunafikiri juhudi labda mtu kushikamana na amali moja ukawa unapata mushaka katika hilo.
struggle a sacrifice.
Katika umma infradi dini inaweza ikabakia, lakini ijtimai dini haiwezi kubaki bila juhudi. Sisi tunafikiri juhudi
Because we regard juhud sacrifice, then we carry on some actions of
kwamba katika amali moja mtu ukafanya, yani ukabeba mashaka,
this juhud
wakati hii juhudi ni kwenda kinyume na nafsi yako moja kwa moja. Hii juhudi ni kwenda kinyume na nafsi yako. Hakuna mapambano kutoka nje, mapambano yako ndani.
From outside,
Dawa utatakiwa upambane na nje pia.
Abu Bakr radiallahu
Saidna Abubakar alikuwa anasoma Qurani kwa sauti. Mushrikin ugomvi wao ukawa ni kwamba kwa nini unasoma kwa sauti, usome taratibu, yani kwa sauti ya chini.
that was it.
Wao walikuwa wagombani na ibada ya Saidna Abubakar, walikuwa wanagombana na ile dawa ya Abubakar,
They were happy to perceive ibadat softly.
kwa sababu walikuwa na wasiwasi kama huyu atasoma kwa sauti, basi wanawake wetu watavutika na kisomo hicho na kuingia katika Uislamu. Leo umma unafikiri kufanya amali infradi inatosha, wakati batili itazimika pale tutakapokusanya vyote viwili, dawa na ibada. Kama vitu viwili vyote tutavikusanya pamoja, dawa na ibada, hii ndio itakayozima batil. Allah ameweka katika dawa kwa yakini kabisa kwamba kuna mabadiliko ya mazingira. Umma hata kama utakuwa mbali na dini kiasi gani. Maulana Ilyas alikuwa akisema
Method that we are adopting,
kwamba hii juhudi ya dini Yani dawa itaathiri moja kwa moja katika moyo, yani inaathiri moja kwa moja, inaathiri moyo moja kwa moja, hata kama mtu atakuwa mbali na dini kiasi gani.
Il a un effet direct sur le cœur.
Kama umma utakuwa mbali na dini, wakawa katika fisk na fujur, hata kama watafikia daraja
À faire cette fausseté que Allah, à tel point qu'Allah subhanahu wa ta'ala, eh bien,
mpaka ifikie hiyo kaumu tayari adhabu ya Mwenyezi Mungu imepita maamuzi yake, bado kupitia dawa kaumu kama hiyo kuna matarajio ya kubadilika kama dawa ipo. Yani katika wakati ambao watu mpaka wameshakata tamaa na washakuwa na manake ile maayusi kwamba umma huu, kaumu hii haiwezi kubadilika, lakini kaumu hiyo kupitia dawa bado tunaweza tukatarajia mabadiliko na hidayah ikapatikana,
vers Allah subhanahu
hata kama imeshakuja ile amri ya Mwenyezi Mungu kuangamia kwa watu, bado amri ya kufanya dawa iko pale pale.
wa ta'ala. Se rappelle pas le
Kama wale waliokwenda kufanya dawa katika kaumu na watu wema wa pale wakasema hawa hamna haja ya kuwafanyia dawa kwa sababu hawa yani tayari wameshanga, yani kuangamia kwao ishapita hiyo.
La responsabilité. Et deuxième raison,
Lakini wale wakasema sisi bado tuna matarajio juu ya hawa watu kwamba watakuja katika takwa, yani bado tuna matarajio kwamba watakuwa wacha Mungu.
subhanahu wa ta'ala punir ce peuple,
Kwa hiyo dawa kupatikana kwake inabakiza ile umidi, yani inabakiza matarajio ya islaha ya umma kwa kuwepo dawa.
il va corriger les peuples et la umma.
Ile matumaini ya islaha ya umma inabakia pindi dawa ipo.
La entier de la umma. À ce moment-là, eh bien, même les
Lakini kama hakuna dawa, basi hata wale wema wa umma watakata tamaa na islaha ya umma. Dai hatakiwi kukata tamaa hata siku moja. Dai hatakiwi kukata tamaa, hata wale ambao tayari imeshakuja, yani imeshafika wakati sasa hawa ni wenye kuadhibiwa, bado dai alikuwa hakati tamaa katika juhudi yake.
Que même les peuples à qui Allah subhanahu wa ta'ala va punir, et même ça, les da'i va aller leur donner
Falamma dhukira bihi anjaina.
et ne désespère jamais de Allah subhanahu.
Kwa hiyo Allah ameweka katika dawa kwa yakini kabisa mazingira, yani maholi yatabadilika, hata kama umma utakuwa uko mbali na dini kiasi gani,
Même si
hata kama umma utakuwa mbali na dini kiasi gani, lakini hii ni jambo hasa Allah ameweka katika dawa kwamba itabadilisha maholi, itabadilisha hali hiyo.
il change de peuple,
Wakati mwingine katika nchi au katika kaumu, watu baada ya kuangalia hali zao
dans un pays, comportement
kwamba hawa hawawezi kuchukua tena ili jambo, yani hawawezi kupokea dawa, kwamba hapa tena kazi haiwezi kufanyika. Kuna baadhi ya watu huona hivyo.
tellement parfois
Watu wanauliza kwamba jaula ya pili tutafanya mpaka lini? Yani watu hawa si wenye kukubali. Wakati Nuh alayhi salatu wasalam kafanya gashti miaka 950,
pendant 960 années.
miaka 950 anafanya gashti.
Qui Allah vous a dit dans la tombé,
Labda Allah aniambie niache, lakini mimi siachi mpaka labda Allah aniambie niache. Lakini leo dai leo anauliza kwamba tutafanya mpaka lini? Sisi tunatakiwa tupoteze utulivu mpaka tuhakikishe lile jambo tunalolitaka lipatikane. Tusikate tamaa wala tusiache juhudi. Sisi tunafikiri haya mambo ni kama programu, na ndio maana tunaona kama ni kukamilisha tu programu. Si hivyo
Personnalité, c'est une manière de vivre, c'est un mode de vie.
jamani. Angalieni, Sheikh anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufanya kwake da'wa kwa Tufail, namna alivyomfanyia da'wa Tufail Dausi, na alikuwa ameshajiandaa kupinga lile jambo kiasi kwamba akaweka pamba katika masikio. Maulana Ilyas alisema fanyeni kazi kwa ikhlas, yawezekana Mwenyezi Mungu akawatumieni katika kazi, yani akawatumia nyinyi mkawa sababu ya kazi ambayo hata mitume hawakutumika kiasi hicho, kwa sababu Allah hii ni juu yake, awatumia Ababil kwa ajili ya kumaliza jeshi la Abrar, Hii ni kazi ya Allah.
Parfois, les gens qui arrivent après, elles sont plus grands que les gens qui arrivent avant.
Mimi sisemi kwamba tutawafikia wale waliotangulia au kuwazidi, lakini Sheikh alikuwa akisema kwamba Allah anaweza akawatumieni mkafanya kazi au mkawa sababu ya faida kupatikana, faida ambayo hata waliotangulia hata mitume haikupatikana faida kama hiyo. Mathalan Nuh alayhi salatu wasalam kafanya juhudi miaka 950 imepatikana watu 83 tu. Lakini huyu Tufail Dausi katika muda mfupi tu, katika miaka kama 7 mpaka 8, katika muda mfupi
7 ans.
nyumba familia 80 wamepata hidaya kutokana na Tufail Dausi.
C'est en sorte que
Nyumba 80, asini 80 sio?
80
Nyumba 80 au familia 80 zimepata hidaya kwa miaka michache kama hiyo.
à 7-8 ans, il avait âge 7-8 ans.
Lakini ndugu zanguni,
Tufail, radiallahu ta'ala,
hizi athari zote, jambo kuingia katika moyo direct
faïda, c'était des avantages
itapatikana kama juhudi itafanyika katika taratibu alikuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
avec la manière
Kama juhudi itakuwa yani kama juhudi itakuwa tofauti na taratibu ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, basi athari haiwezi kupatikana.
si on le fait selon la méthodologie du prophète Allah, c'est la da'wah.
Muhammad bin Ishaq anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuvumilia matatizo ya kaumu yake alikuwa anaendelea kufanya dawa kuwatoa katika kufru kuja katika hidaya.
Malgré le fait que le prophète était d'accord avec lui, vu qu'Allah subhanahu wa ta'ala, que le Quraysh ont commencé à dire aux gens,
Makuresho alivyoona Makuresho akaanza kuwatisha Waarabu wanaokuja katika Maka ili wale wanaotoka nje wasikubali ile dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufail Dausi anasema alikuja Maka,
le prophète Allah sallallahu alayhi wa sallam,
Makuresho akamwambia Tufail Dausi,
le Quraysh ont arrivé que le prophète Allah sallallahu alayhi wa sallam, ils lui ont dit, et Tufail,
huyu mtu alikuwa, yani Tufail alikuwa ni kiongozi katika sehemu zake, alikuwa msomi, alikuwa ni mtu mwerevu. Tufail wakamwambia, wewe umekuja kwetu, huyu mtu yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko ambaye yuko baina yetu, kaharibu sana mambo yetu huyu bwana, kayafanya mambo yetu yamekuwa mazito, ametugombanisha, maneno yake yanaathiri kama mchawi.
ses mots, ses sorcellerie,
Hata anasema Sheikh, hata hawa wasiokuwa Waislamu nao pia wanathibitisha kwamba dawa ya mtume na athari, kwamba yule anayekuwa wa kwake basi huyo akishakuwa wa kwake tena habaki kuwa wa mke wala wa kaka wala wa watoto, anayejikabidhi kuwa wa kwake. Kwa hiyo tunakuhofia usije ukapata msiba uliotusibu sisi. Kwa hiyo usiongee naye wala usimsikilize.
Ne l'écoute pas et ne lui parle pas.
Anaapia kwa jina la Allah kwamba Makureshi walinitisha mpaka mimi nikaamua kwamba mimi kweli sintomsikia Muhammad hata neno moja, wala sintoongea naye mpaka mimi ni ili nisisikie maneno yake, nikatia pamba katika masikio kwamba neno hata moja lisiingie sikioni,
Ils m'ont tellement fait peur avec les paroles du prophète Allah.
na nilikuwa sitaki hata kusikia kweli kabisa.
J'avais peur de sa sorcellerie.
Nikaenda haram, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa karibu na Kaaba na alikuwa akiswali. Kisha kama sisi tunavyoambia kwamba dawa ni kwa ajili ya kuwaleta watu katika maholi yetu, hili jambo anasema tunarudia mara kwa mara. Huyu alikuwa hataki kusikiliza kitu, lakini kesha kuja katika haram, kesha kuja katika mazingira tena. Huyu nimekuja msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali karibu na Kaaba,
Il a attendu, il écoutait. Il a attendu.
nilikuwa sitaki kumsikiliza, lakini Allah akajalia mpaka nikasikiliza. Allah akajalia mpaka nikasikia. Allah alikuwa anataka nisikie, nikasikia, na ile kalamu niliyoisikia nikaipenda sana.
Moyo wangu ukasema, wewe Tufail, wewe ni msomi, ni mwerevu, kusikiliza kwa maneno ya huyu bwana kuna kitu gani kilichoharibika kwamba kumsikiliza huyu bwana? Kama maneno lake ni nzuri, kama maneno yake ni sawa sawa, utayakubali. Kwa hiyo nikasubiri mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaelekea nyumbani kwake, na mimi nikamfuata nyuma yake. Alivyoingia nyumbani na mimi nikaingia, nikamwambia, ya Muhammad, kaumu yako imenitisha, tena wamenitisha mpaka mimi nikaamua kabisa si ndo kusikiliza, na kwa ajili ya hilo nikafunga masikio yangu, lakini Allah ametaka mimi nisikie. Nimesikia neno, yani maneno yako, kalamu yako, na kalamu yako ni nzuri sana, yani Qur'an. Sasa hebu nieleze nini unachotaka wewe. Akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam Uislamu.
Et lui a fait entendre des paroles du Coran.
Anasema Tufail kwa kuapa kwamba sijawahi kusikia maneno mazuri na maneno tahara safi kama hayo. Moja kwa moja nikakubali Uislamu na nikashuhudia, nikamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi watu wangu wananisikiliza, yani kaumu yangu wananisikiliza, wanaharakati wasijiamini kwa nafsi zao. Wanasema shekhe, hata siku moja usijiamini, yani kuona mi nafsi yangu mi naweza, yani hilo jambo lisipatikane. Shekhe anasema.
C'est moi qui fais, c'est Allah qui fait. Personne ne dit dans ce travail que personne à ce moment-là, il dit faites très attention à ce qu'on commence à croire que moi,
Kwa hiyo akafikiri kwamba mi nikienda, yani alikuwa anajiona kwamba yeye kwamba watu wake wanamsikiliza, nikienda kuwaambia tu watanikubali. Lilimuijia jambo hilo Tufail radhiallahu anhu. Alikuwa akituambia shekhe kwamba dai muhanga wake ukizidi ile matlub, yani kiwango kilichokusudiwa, akazidisha muhanga, basi Allah ataleta lazima hidaya. Kwa sababu muhanga wa dai ni sababu ya hidaya ya madu. Muhanga wa dai ni sababu ya hidaya kwa yule anayefanyiwa dawa, yani madu. Sisi tunafikiri labda muhanga wetu ni kufikisha maneno tu, si hivyo. Kaenda kafanya dawa, lakini kaum wakakataa kukubali Uislamu, yani watu wa Tufail wakakataa.
Il a commencé l'islam et ils n'ont pas
Kwa hiyo akasema kwamba mimi nikiwafanyia dawa wakati anaondoka, kwamba nikiwalingania katika Uislamu watakubali, nipe alama, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo itanisaidia mimi katika kufanya dawa. Mtume akamwombea dua, katikati ya macho yake mawili kukawa kuna nuru fulani inadhihiri.
Ses deux yeux, il y a une espèce de lumière qui est sortie de là.
Akamwomba Mwenyezi Mungu abadilishe ile nuru, yani iende sehemu nyingine badala ya baina ya macho yake mawili, kwa kuhofu kwamba watu wake wasije akasema kwamba Mwenyezi Mungu kamharibu uso wake kwa sababu ya kuacha dini, yani kuacha dini yao. Nikaenda katika kaumu yangu, watu wakawa wananiona katika ile fimbo yangu ambayo nuru ilihamia pale katika ile fimbo na iking'ara kama taa. Nimeenda katika kaumu yangu, nikaenda nyumbani kwangu, akaja baba yangu,
Sorti chez moi, voir mon papa qui était très vieux.
nikamwambia baba yangu, kaa mbali na mimi, wewe sio wangu wala mimi sio wako. Kaambia imekuwaje tena? Mimi nishakuwa Muislamu tena, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam dini aliyokuja nayo nishaikubali kuifuata. Baba akasema dini yako ndo dini yangu.
C'est mon livre
Sheikh alikuwa anatuambia kama dawa ina athari kiasi hicho kwamba asiyekuwa Muislamu anakubali kuacha kila kitu kuja katika Uislamu. Sasa hii dawa kwa ajili ya muumini kwa nini siwe na athari kama asiyekuwa muumini na muathiri kiasi hicho? Tatizo ni kwamba dawa inayoendelea sasa hivi ni dawa ambayo tunafata zile ada zetu badala ya kufata taratibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwingine anafikiri kwa kuandika katika gazeti inatosha kwamba dawa yangu, mwingine kwa kutumia mashine hizi za kisasa kwamba eti dawa itafanyika. Dawa na taalimu ambayo ilikuwa inapatikana kwa suhba na tazkia, hiyo haiwezi kupatikana kwa njia zingine.
Aujourd'hui, l'habitude a fait oublier cela.
Leo tumeleta sisi ada katika dawa, hiyo ndio imeharibu dawa, ada, riwaji.
Donc, on reste en compagnie des ulama, on reste en compagnie des gens sages.
Leo yani vitu hivi vya kisasa imefanya ilmu kukosa suhba. Yani swala la utafutaji wa ilmu limekuwa mbali na jambo la suhba. Yani watu hawaendi sasa kwa wenye ilmu, bali anapitia katika vitu vya riwaji vya siku hizi, mashine na vitu kama hivi. Ni fitna kubwa sana hii,
Parce qu'on a oublié de rester en compagnie de ulama.
kwa sababu watu wanaona leo labda hana haja ya ulamaa kwa sababu anazo asbabu za kuchukulia ilmu fitna. Kwa hiyo nilikuwa nikisema dawa, na Allah ameweka athar katika dawa. Kwa hivyo
La da'wa, eh bien ça
baba akakubali Uislamu, kisha anasema akaja mke wangu, nikamwambia kaa mbali na mimi. Imekuwaje tena watoke muhanga wazazi wangu, imekuwaje? Mimi nishakubali Uislamu.
a séparé
Mke naye pia moja kwa moja akakubali Uislamu. Kisha nikawafanyia dawa watu wa Daus, lakini hawakukubali, wakachelewesha kukubali Uislamu. Nikarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia, ewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, watu wa Daus wamekuwa juu yangu, maanake hawajakubali dawa yangu, waombe dua mbaya. Kama sisi leo baada ya kufanya kazi mwisho mtu anamuijia mambo kama haya kwamba waombee dua mbaya. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, akaomba dua ya hidayah Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia nenda tena kwa watu wako, fanya dawa kwa upole, fanya dawa kwa upole, kwa upole. Akaenda tena kwa kaumu yake. Nikaendelea kuwafanyia dawa katika Uislamu, nikaendelea na jambo hilo mpaka Mtume amehama kwenda Madina, na Badr pia imepiganwa,
Il a fait
mpaka yani vita vya Khandaq pia vimepiganwa. Kisha nikaja na familia 80 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya watu wangu, familia 80 ambao wako tayari shaingia katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika Khaibar wakati nimekuja na familia 80 ambao washaingia katika Uislamu. Allahumma.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين